Na mpenzi mtazamaji wa Mpimbwe Home, taarifa ambayo imetufikia muda huu kutoka katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kurugenzi ya mawasiliano ya Rais, wanasema taarifa kutoka katika vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa mabadiliko ya viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Uteuzi wa mabadiliko ya viongozi huo ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amehamisha majukumu ya sekta ya habari kutoka katika Wizara ya Habari, Mawasiliano pamoja na Teknolojia ya Habari kwenda katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambapo Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi ameteuliwa kuwa Waziri wa Habari na Utamaduni, Sanaa pamoja na Michezo. Mheshimiwa Jerry William Silaa mbunge ameteuliwa kuwa waziri wa mawasiliano pamoja na teknolojia ya habari. Mheshimiwa Dr. Damas Daniel Ndumbaro mbunge pia ameteuliwa kuwa waziri wa katiba pamoja na sheria. Mheshimiwa Mhandisi Hamad Yusuf Masauni mbunge ameteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano pamoja na mazingira. Mheshimiwa Dr. Ashatu Kachwamba Kijaji ameteuliwa kuwa waziri wa mifugo pamoja na uvuvi. Pia Mheshimiwa Rais amemteua Abdalla Hamisi Ulega mbunge ameteuliwa kuwa waziri wa ujenzi. Mheshimiwa Innocent Luka Bashungwa ameteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Johnson Msigwa ameteuliwa kuwa katibu mkuu katika Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na ameteuliwa kuwa ni msemaji mkuu wa serikali. Dr. James Henry Kibaluko ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu katika ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge pamoja na uratibu. Dr. Stephen Justice Nindi ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu katika Wizara ya Kilimo ambaye anashughulikia masuala ya ushirika pamoja na umwagiliaji. Pia Dr. Suleiman Hassani Serera amehamishwa kutoka katika Wizara ya Kilimo kwenda kuwa anakuambia naibu katibu mkuu katika Wizara ya Viwanda pamoja na Biashara. Aidha, Balozi Dr. John Stephen Simbachawene atapangiwa kituo cha kazi. Profesa Mohamed Yakubu Janabi ameteuliwa kuwa ni mshauri wa rais katika masuala ya afya pamoja na tiba. Aidha, pamoja na nafasi hiyo, Profesa Janabi ataendelea kuwa mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa ya Muhimbili. Pia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Andrew Gukwi Mutabembwa ameteuliwa kuwa balozi na ataapishwa katika kituo cha kazi. Bwana Mobe Matinyi ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa pia kituo cha kazi. Kamishna wa polisi Zanzibar CP Hamadi Hamisi Hamadi ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa pia kituo cha kazi. Pia kamishna wa polisi CP Suzani Kaganda ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa pia kituo cha kazi. Bwana Tobias Makoba aliyekuwa ni msemaji mkuu wa serikali ameteuliwa kuwa balozi naye pia atapangiwa kituo cha kazi. Uapisho wa viongozi hao ambao wameteuliwa utafanyika Ikulu ndogo Tanggungu Zanzibari tarehe 10 siku ya tarehe 10 Desemba mwaka wa 2024 kuanzia majira ya saa 5 asubuhi.